Basi tutatafuta sana.
Machache.
Tutatafuta sana. Sio kama hajawahi kufungwa kwenye ligi yetu ya shafu.
Yapo.
Majukumu ya kukaba sasa hivi kuna winga mmoja naye kaongezewa, anacheza staili kama alikuwa anacheza Max Cesar.
Goli la Ngoma asifiwe Ladack Chasambi au asifiwe Ngoma wili ambao Kagera waliyapata. Kwanza ni magoli mazuri, tukubaliane wote.
Sana. Mimi kwanza nimeyapenda yale magoli.
Ile dili imekufa.
Nini?
Ile dili imekufa.
Imekufa.
Ile ya hivi hivi, mmenielewa?
Na huku naye anakuja naye. Wote wanakuwa hivi. Basi akifanya hivi ndio kama la dakika saa mbili.
Imebaki kitu kimoja. Kwa Kibisawala namna ambavyo tumemuona. Simba ilikuwa inahitaji wachezaji wa namna hii ama pale wapo wengi. Kuna assist mbili za Ladack Chasambi kwenda kwa Dese Mukwala.
Edwin Azadi. Ladack Chasambi mpira anaupiga kibao wa. Mwamba mwanangu naye anafanya wa kama ile Erasto Nyoni yupo benchi, machozi alikuwa anamtoka. Hadi tatu mfululizo hatukuwahi kupata pointi tatu kwenye uwanja wa Kaitaba. Pointi moja, mchezaji mwenye daraja la juu sana, na kuna mashine nyingine inaingia na ishatua.
Hapa mjini.
Ishatua hapa mjini.
Miraji hata hujaniambia.
Nikwambie.
Ushindi wa goli 5-2 Simba anaopata dhidi ya Kagera unampeleka kwenye kuongoza ligi dhidi ya Azam ambaye alikuwa na michezo 15, lakini Simba sasa hivi anaongoza ligi akiwa na michezo miwili mkononi. Jana Kagera amepewa dozi ambayo hakustahili kupewa. Kumbuka Touchline inakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa mabingwa wababe na wataalamu wa kupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance Company, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti tofauti ambazo aidha unakutana nazo kazini kwako ama huwa unakutana nazo katika maisha ya kila siku. Tuko na bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, hapa nikimaanisha bajaji, pikipiki pamoja na magari, lakini vile vile tuna bima kwa ajili ya ujenzi, ama nyie mnaita bima kwa ajili ya wakandarasi. Hapo hapo inapatikana bima kwa ajili ya kilimo, lakini bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao wao makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuskani na kukata bima yako mtandaoni. Lakini nisisahau kukwambia kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Lengo lao kubwa ni kufanya kazi masaa 24 kukupa wewe bima katika muda ambao wewe utauhitaji. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambayo huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume pekee. Wao makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho pale. Miraji mara moja Che Guevara, wakati unazungumza kipindi cha dirisha la usajili, mchezaji mmoja umemwimba sana Kibisawala Limpanju.
Oyo we gamba. Ndio.
Jana watu wamemwona kwa mara ya kwanza Elia Mpanzu ndani ya uwanja na anaingia kwa mechi ya kwanza, mnashinda goli 5-2.
Ndio.
Ile ni matokeo ya kuwepo na mchezaji kama Kibisawala ndani ya uwanja, au jana Kagera aliingia mwenyewe kwenye mfumo?
Chagamba, kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nipo poa.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuwa mtu wa furaha sana. Nimekuwa mtu wa furaha sana.
5-2 hizo.
Kitambo sana sikuziona goli tano. Alafu kwenye uwanja wa Kaitaba.
Kwenye ndio.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye misimu mitatu mfululizo hatukuwahi kupata pointi tatu kwenye uwanja wa Kaitaba. Pointi moja tushapata, ila pointi tatu misimu mitatu mfululizo hatujapata Kaitaba. Huu ndo msimu wa 4. Kwa hiyo ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Misimu mitatu mfululizo.
Mitatu mfululizo Chagamba hatujawahi kupata pointi hizi Kaitaba.
3.
Ushanielewa? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umeisha salama, mchezo ulikuwa mzuri sana, mchezo ulikuwa kimbinu, wachezaji wamepambana.
Na ulikuwa na magoli mengi
Na kuombea dua wale ndugu zetu waliokwenda kwa njia ya gari, waliokwenda kwa njia ya ndege, warudi salama. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Umeona? Kwa hiyo Chagamba, Bukoba ni mbali sana.
sana sana sana.
Sana sana. Kwa hiyo lazima uombee dua na wameenda kuipambania Simba yetu. Mwenyezi Mungu awaweke Chagamba.
Miraji, kwenye zile goli 5-2 ambazo zimetokea jana, ni mifumo ya makocha ndio ilisababisha magoli yakawa ni mengi kwa upande wenu na kwa upande wao, hasa kwa upande wenu yakiwa matano.
Yeah.
Ni wachezaji walioanza waliwakamata wenzao, ama Kagera walikuwa na makosa mengi, ama ninyi mlikuwa bora zaidi ya Kagera? Nikikumbuka kabisa kwamba kocha alizungumza akasema ya kwamba wakati unaniuliza kwamba timu yangu imeruhusu magoli mengi kuliko michezo minne ambayo imepita, kumbuka ubora wa timu niliyokuwa nikicheza nayo, akimaanisha ya kwamba kumbuka ubora wa Simba.
Ni kweli Chagamba, mbinu, ubora tuliokuwa nao na wachezaji kupambana. Unajua sasa hivi Simba Hata yule mchezaji ambaye tunamuimba anavyo kipindi ambacho anapata nafasi naye anagombania namba, anaenda kumuonesha kocha nipe mechi nyingine. Kibisawala jana anaenda kugombania namba na anaenda kumuonesha kocha nipe moya mechi nyingine, kwa sababu ukiangalia pembeni kuna wachezaji wengi sana wazuri na wana namba kubwa sana.
Mechi nyingine.
Kibu Dennis jana tukumuona, lakini unamuona kabisa naye anaenda kugombania namba, umeona kwa Kibisawala, na Kibisawala anaenda kugombania namba kwa Kibu Dennis. Ladack Chasambi naye anaenda kugombania namba kwa watu wawili, naye anaongezeka mtu watatu. Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua, Budo. Kwa hiyo unakuta takriban wachezaji 7 mpaka 6 wanaenda kugombania namba. Kwa hiyo mchezaji anayepewa nafasi anaenda kumwambia kocha nipe mechi nyingine.
Nahitaji mechi nyingine.
Ndio maana unamkuta Kibisawala, unaweza ukasema kama alikuwa na michezo 6 au 7 mfululizo alikuwa anacheza.
Yaani kama alikuwa anacheza pale.
Ni mchezaji ambaye kakaa nje takriban miezi 6, anaenda kucheza kwa 40% kwenye mchezo wake wa kwanza. Chagamba, mchezaji kama yule anahitaji nafasi, sio muda.
Mchezaji bora sio mzuri.
Yule ni mchezaji bora, yule sio mchezaji mzuri, yule ni mchezaji bora.
Miraji.
Umeona anahitaji muda. Unaona kabisa utulivu wa kutosha, anapiga on target, unaona kabisa na stamina, speed, utulivu kwenye pasi za mwisho.
Miraji, goli la kwanza kabisa, goli ambalo mimi ndo nimelichagua kwa goli langu bora la mchezo wa jana.
Ndio. Ndio.
Pasi inatoka kwa beki nambari 3.
Ndio.
Goli linafungwa na beki namba 2.
Ndio.
Miraji, unaweza kukiona hichi kitu ni chepesi, lakini kutoka kwa beki namba 3 assist inaenda moja kwa moja kwa beki namba 2, anafunga. Vile vitu ni adimu adimu mno.
Ni kweli magoli kama yale hata kama yapo basi tutayatafuta sana.
Machache.
Tutatafuta sana. Sio kama hajawahi kufungwa kwenye ligi yetu, yashafungwa, ila ni machache na tutayatafuta.
Yapo.
Mimi nimefurahi sana kuona Shabalala anapiga mtungi wa ndani, Shomari Kapombe anafanya mikimbio ya kistreka, mikimbio anatakiwa afanye Dese Mukwala, anataka kufanya Jean Charles Ahoua, Kibisawala au Ateba, anaenda kuingia ndani, anaenda kuweka Chagamba.
Anatia chuma. Ateba.
Unaona kabisa wachezaji wa Simba nini wanachokifanya sasa hivi, wachezaji wa Simba nini malengo yao sasa hivi. Chagamba, sisi tunafarijika na kitu kile, sisi ndo tunakitaka. Yaani hatukatai kufungwa, hatukatai kusulua, hatukatai kushinda. Tunafungwaje? Tunasuluhu vipi? Tunashindaje? Ndio maana hata jana tumeshinda, lakini kocha wetu aliongea kwa ukali sana kuhusu zile goli mbili.
Miraji, goli la pili ambalo mnalifunga ilikuwa ni faulo ile.
Umeona Chagamba eh? Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni faulo, umeiona?
Ni faulo, ile faulo ni nyepesi. Ni nyepesi sana.
Nyepesi.
Pale unamsifu Jean Charles Ahoua. Refa alikuwa mbali na alizibwa takriban na mtu mmoja au wawili. Hakuliona vizuri ile tukio. Ukirudia tu ile kamera, ukirudia ile video, refa wala hawezi ukamlaumu. Jean Charles Ahoua alifanya mikimbio ya kistreka na alifanya uongo wa kistreka. Ukimwangalia uso wake Jean Charles Ahoua na ukiangalia mwili wake, yani yeye ndo alienda kugonga katika mwili wa beki wa Kagera. Yani yeye ndo alienda kusababisha faulo. Lakini kutokana na refa alikuwa mbali, katupa faida ya faulo. Mipira kama ile Chagamba, wapigaji wazuri wanajua goli. Sisi shai kutokea dabi. Umeona dabi. Goli letu sisi kama unakumbuka Chagamba anafunga nani? Anafunga mwanetu Magic Okra.
Okra Magic ndio.
Umeona? Pasi inatoka kwa Chama. Umeona?
Anapiga tobo, goli la tobo.
Sijui unanielewa. Yanga akapata faulo kama ile afu likopo ni nyuma. Umeona?
Stefani Aziz Ki.
Aziz Ki kabla hajapiga ile faulo, mpigaji mkubwa sana kwenye mipira kama ile Erasto Nyoni yupo benchi, machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa anajua kabisa ile ni nini?
Chuma.
Ile ni chuma. Kwa hiyo nafasi kama ile kwa mpigaji mzuri ukikosa, mpigaji mzuri anakushuhudia, ana haki ya kukulaumu.
Kwamba unakosaje pale?
Unakosaje pale? Kwa hiyo Jean Charles Ahoua nilikwambia Chagamba, penati, mipira ya kutenga anajua kuipiga. Lakini sasa hivi kashatolewa majukumu ya kuichezesha timu.
Kashatolewa?
Kashatolewa majukumu ya kuichezesha timu. Timu zetu sasa hivi wanaichezesha watu wawili.
Nani na nani?
Fabrice Ngoma Awesu Awesu. Awesu Awesu akitoka ataingia mchezaji mbadala Awesu Awesu, naye atapewa majukumu makubwa ya kuichezesha timu. Kwa sababu Jean Charles Ahoua alishakabidhiwa sana timu, anashindwa kuichezesha. Tumekuja kugundua ni mchezaji mzuri sana. Umeona kwenye mipira yeni ya kutenga, maana yake nazungumzia kona, faulo, mona au penati.
Au zile cross ambazo wala utarajii anaweza akapiga mpira ukapita. Lakini sio mzuri sana kwenye kuichezesha timu. Ndio maana sasa hivi timu anaachia Awesu Awesu, Ladack Chasambi na mtu mwingine anaenda kuachiwa timu. Kama atapata muda mwingi wa kucheza Kibisawala.
Miraji, nini kiliongezeka jana kwa Simba kupata magoli mengi ambayo haijawahi kutokea msimu huu? Katika michezo yote ambayo mmecheza hamjafunga magoli 5. Nini kiliongezeka jana?
Kutumia nafasi kwa muda sahihi.
Kutumia nafasi?
Kutumia nafasi kwa muda sahihi, kile kitu ambacho sisi tunakipigia kelele jana ndo tumekiona. Kutumia nafasi, unavyopata nafasi 8 funga hata goli 5, unavyopata nafasi 9 funga hata goli 6, ndio kitu tulichokifanya jana. Tumepata nafasi takriban 9, tumefunga goli 5. Kwa sababu ukihesabu zile nafasi alizokosa Budo, ukihesabu kipindi cha kwanza nafasi alizokosa Mukwala, ukiacha alizofunga goli 2, unakuta nafasi kama 9 hivi au 8 tumetengeneza. Tumefunga nafasi 5. Ndio kitu sisi Chagamba muda wote tunakipigia kelele. Tunatengeneza nafasi nyingi za wazi, tunakosa magoli mengi. Shida nini? Sasa kitu tulichokifanya jana, mimi siwezi kushangaa Chagamba tukienda kukipeleka shirikisho, kwa sababu timu ubora wake unapatikana kwanza kwenye ligi ya ndani.
Kwanza.
Kwanza.
Mna maelewano kwanza ndani nyie kama squad.
Maana hata mkipoteza mchezo, kuna staili ambayo mkicheza watu wanaona kabisa Simba alipoteza mchezo fulani, lakini jinsi alivyopambana na jinsi alivyotengeneza nafasi, kama atacheza vile labda na timu fulani kwenye mchezo labda shirikisho Champions League, sishangai Simba akishinda goli nyingi. Unajua namba hizo ni zipo. Ndio kitu Chagamba sisi jana tumekifanya. Tumetengeneza nafasi nyingi Tumefanya vile vile nafasi, tumetumia nafasi nyingi.
Matumizi na matumizi yakawepo. Miraji, tuzungumze goli la kwanza la Steven Desse Mukwala na goli alilolifunga Fabrice Ngoma.
Ndio. Ndio.
Fabrice Ngoma anapigiwa kona kama anaambiwa bwana naileta kichwani hiyo, Ladack Chasambi huyo.
Chagamba, sasa hivi Fabrice Ngoma ana kiwango kikubwa sana. Na watu wanajiuliza kwa nini Fabrice Ngoma ana kiwango kikubwa sana. Wanashindwa kuelewa Fabrice Ngoma kapunguziwa majukumu ya kukaba.
Kapunguziwa.
Kapunguziwa majukumu ya kukaba. Sasa hivi Fabrice Ngoma kapunguziwa majukumu ya kuanzisha mashambulizi. Kama anaondoka yeye au anaondoka Awesu Awesu. Majukumu ya kukaba sasa hivi kuna winga mmoja naye kaongezewa, anacheza staili kama alikuwa anacheza Max Nzengeli. Umeona, mwangalie Jean Charles Ahoua akiwa hana mpira kipindi ambacho timu inahitaji ushindi au kipindi timu haijaongoza goli hata moja. Tukipoteza mpira, Jean Charles Ahoua anakuja kucheza kama namba 8. Na anakaba kwenye ubora mkubwa sana.
Anashuka.
Na kitu kile ndio kinachomfanya Jean Charles Ahoua kila mechi tunamuona. Ingawa kuna kitu anatukosea, lakini anatuofa sana kwenye kukaba. Timu pale inapokuwa haijapata matokeo, timu pale inapokuwa inaondoka kwa pressure, timu inapokuwa inaposhambuliwa, Jean Charles Ahoua yeye ndo anashuka chini, Fabrice Ngoma unamkuta anacheza kama namba 10. Kapunguziwa yale majukumu kwa sababu gani? Fabrice Ngoma akija kukugusa ni faulo. Hana ubora mkubwa wa kuchukua mpira mguuni mwako kipindi umeuficha bila kukufanyia faulo.
Bila kufanyia faulo.
Kwa hiyo sasa hivi unamkuta Jean Charles Ahoua. Unamkuta kama pale jana aliongezeka Chasambi, akaongezeka na nani na Mavambo.
Chasambi.
Sijui unanielewa. Unakuta timu kati ina wakabaji takriban watu watatu. Tunashindwaje kupola mpira kwa Kagera? Tunashindwaje kuondoka spidi kwa Kagera? Kwa hiyo Chagamba ndio iko ndio kitu ambacho sasa hivi Jean Charles Ahoua nacho kinamuweka kwenye dakika 90. Umeona ni mzuri sana kwenye kukaba pale timu inapokuwa haina matokeo, na ni mjinga sana kwenye kukaba timu pale inapopata matokeo. Timu ikiongoza goli 3-4, Jean Charles Ahoua atamtukana anapoenda kukaba.
Miraji
Akipoteza mpira sogei, lakini timu kama haina matokeo, oya Fabrice Ngoma anaambiwa sogea juu. Yaani yeye Fabrice Ngoma kama kupola labda upite kwenye anga yake na lakini ile kusema bwana Fabrice Ngoma anzisha, anaambiwa Jean Charles Ahoua.
akutane nao anyoshe mguu.
Hujakigundua iko kitu.
Miraji,
Angalia sasa hivi Chagamba sisi tunapocheza.
goli la Ngoma asifiwe Ladack Chasambi au asifiwe Ngoma kwa kukaa sehemu sahihi?
Wote wawili wanatakiwa wasifiwe. Ladack Chasambi kapiga kona mzuri, kaona kabisa ndani kuna watu. Fabrice Ngoma anaweza akaanza. Subiri niweke pale. Maanake ni kitu ambacho anakifanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi. Fabrice Ngoma anaenda kufanya wa. Kwa hiyo wote wawili unatakiwa uwape ongera yao. Chasambi unampa ongera yake, Fabrice Ngoma unampa ongera yake.
Ila unawalaumu
Mimi kitu ambacho nilichofurahi zaidi baada ya kupiga lile goli anaenda kuondoa hofu mara moja. Leo kuna 5.
alinyosha muda mrefu anakuambia tano.
Leo kuna 5. Afa anafanya kabisa kwa kusisitiza mara moja kuna 5. Mimi ndo kitu ambacho Chagamba mimi kila siku nakipigia kelele. Tunapopata nafasi nyingi tutumie kile kitu tunachokitengeneza kwenye ligi. Kile kinatukaa, Kinatuvaa, tunaondoka nacho mpaka kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa kama ni kibaya kitaenda mpaka kimataifa.
Maana yake Chagamba, kama tunashindwa kutumia zile nafasi kwa Kagera, Chagamba kile kitu kinatukaa tena ujue. Kimataifa ndo mambo kama yale. Magoli ya jioni kama tunakula tambi.
Miraji, kuna assist mbili za Ladack Chasambi kwenda kwa Dese Mukwala.
Edwin Azadi, Edwin Azadi, Edwin Azadi Chagamba, mwite Edwin Azadi.
Umeziona? Assist na magoli yote.
Mimi nimependa sana Chagamba. Unajua nini? Anaumia Awesu Awesu, manake anatoka, umeona, nje ya mipango.
Ya mwalimu kufanya sabu.
Manake analazimishwa kufanya sabu. Anaingia Ladack Chasambi. Yaani unaona kabisa kwa nini asingeanza Chasambi?
Yaani mwalimu kama anaambiwa mwalimu ungeanza na mimi leo.
Yaani kwa nini? Yaani sisi wenyewe tunasema kwa nini usingeanza na Chasambi? Chagamba, sisi ndo tunataka vile. Sisi ndo tunataka vile. Mchezaji unavyopewa mechi, onesha umepewa mechi. Hatukatai siku hazifanani, ili mradi tuweze kukutetea. Usiwe na mwendelezo kama wa Budo. Budo sasa hivi anahitaji msaada. Anakosa magoli ya wazi ya mfululizo.
Hapo kwenye msaada wa Budo.
Budo anahitaji msaada mkubwa sana. Yaani kama maombi yawe makubwa mno, kama kushikwa mkono ashikwe mkono mno. Anahitaji msaada mkubwa sana Budo.
Hapo kwenye kushika mkono watu siwaelewe.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba, sisi tunahitaji santemu kuitetea timu, tunahitaji santemu kuwatetea wachezaji wetu.
Ile iteteeke sasa.
Lakini wasiwe na mfululizo kama wa Budo. Budo sasa hivi imefika hatua sio kukosa magoli, hata utulivu wa pasi anakosa. Hata utulivu wa pasi anakosa Budo sasa hivi. Yaani mimi Chagamba mpaka jana mwanangu mimi mchozi ulinitoka goli alilokosa Budo.
Miraji,
Nikaona kabisa labda akifunga jana kwa nafasi kama ile, labda kuna kitu kinaweza kikaongezeka kichwani mwake kikapunguza ule mzigo. Da! Acha Gamba, acha, acha.
magoli mawili ya Mukwala. Tumezungumzia assist alizopewa, magoli mawili ya Mukwala.
Ndio.
Umeyaona kwanza?
Magoli nimeyaona Chagamba, magoli nimeyaona na yote mimi nimeyapenda. Aliyopiga assist mpaka utulivu aliofanya mwenyewe Mukwala. Anafanya utulivu wa mfungaji ambaye mwenye daraja la ubora. Unajua kuna mfungaji afu kuna mfungaji mwenye daraja la ubora. Angalia lile goli la kwanza. Unajua kama mfungaji angepiga moja kwa moja tu.
Ungenyosha.
Lakini mfungaji mwenye daraja la ubora ange anachokifanya anafanya utulivu. Anamfanya badala mfuko ule mfuko wa Abdalla na uchana.
Ukachana.
Yes, Abdalla mfuko. Mfuko wake umefanya wa.
Ndio ukachana hapo atakati chuma.
Sijui unaelewa. Angalia yule mwanamume alivyosimama anadaki ya macho tu. Unarukaje pale?
Pale huwezi karuka. Alafu ghafla.
Unarukaje? Angalia goli la pili alofunga Dese. Ladack Chasambi mpira anaupiga kibao wa. Mwamba mwanangu naye anafanya wa. Yaani ule mpira unaenda kama unataka kutoka.
Alafu unaingia ndani. Lakini
Sasa ile ndo daraja la mfungaji bora.
Miraji, kuna kitu ambacho kama mkichunguza, ukipewa pasi ya mwisho na Ladack Chasambi kuna mawili, atakuwa ashafanya kazi yote afu anakuacha na mtu mmoja au utakutoka uko peke yako pale. Yaani unarahisishiwa mpaka mwisho.
Chagamba, kwa wachezaji wa Simba, umeona kwa msimu huu wengi wanajitambua. Wengi wanajitambua.
Unajitambua.
Kuna wachezaji wengine wana kitu kidogo lakini wakipewa nafasi wanapambana, wanaonekana wana kitu kikubwa. Sijui unanielewa?
Kama nani sasa?
Yaani wana kitu kidogo lakini wakipewa nafasi wanapambana, wanaonesha wana kitu kikubwa.
Wanapambana, wanaonyesha kikubwa. Kama akina nani sasa?
Ukimwangalia Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye tumemchukua kwa kukulia Simba. Maana yake tunaamini ana kitu kidogo, lakini anapopewa nafasi unaona kabisa ana kitu kikubwa na anazidi kukua.
Atazidi kukua.
Mimi napenda kitu kama kile. Watu wanakuchukulia kama janja, lakini watu unaonesha jamani, mimi janja ni umri, lakini sio vitendo. Vitendo mimi ujue ni mkubwa mwenzenu ujue. Lakini kwenye umri, kwenye namba tunakubali mimi ni janja. Lakini kwenye vitendo, jamani, hapa mtasubiri. Anaenda kukofa kwenye assist tatu, kwenye sabu ya kulazimishwa ya Awesu Awesu kwenye mchezo huu.
Mechi moja. Moja.
Sasa unakuta ukipiga mahesabu katika michezo anacheza Ladack Chasambi kwa msimu huu, labda akacheza michezo 7, unaweza ukamkuta ana assist 5.
Miraji.
Kwa hiyo manake naye yupo kwenye kinyang'anyiro cha kiungo bora. Umeona? Kwa hiyo Simba unakuta wachezaji kama watatu au wanne wanagombania kiungo bora. Unamkuta Fabrice Ngoma.
Umo umo kwenye timu yani.
Kwenye timu humo humo unamkuta Awesu Awesu. Umeona?
Jean Charles umo, Ladack Chasambi umo, ndio.
Unakuta Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi yupo na Kibi Sawala anakuja. Kibu Dennis anakuja.
Miraji, kabla hatujaenda kumzungumzia Kibi Sawala, nataka nikuulize magoli mawili ambayo Kagera waliyapata. Kwanza ni magoli mazuri, tukubaliane wote.
Sana mimi kwanza nimeyapenda yale magoli.
Mazuri eh?
Mimi nimeyapenda na nimefurahi kufungwa yale magoli. Tulikuwa tuna tabia Chagamba, tunavyoongoza goli 2 au 3, tuna tabia kukabia macho na tunalizika huu mona mchezo umeisha, na tunalizika hawa tunaocheza nao hawawezi kufanya kitu chochote. Yaani ule mchezo tunaukalili kwenye vichwa vyetu.
Kwa hiyo ndio kilichokusababisha ukapenda kufungwa magoli mengi.
Mimi nimependa, na hata ukija kuangalia turudia interview ya Fadlu mwenyewe kalalamika kwa nini tunaruhusu goli mbili kipindi ambacho tunaongoza goli 4.
Alimaindi sana.
Maana yake sasa anaenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Na kile kitu sisi tushaikumbushwa na Coast 2-2.
Ile 2-2.
Unajua tulikumbushwa.
Mechi kipindi cha kwanza mmeshaikausha.
Tulikopo tunaongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunajisahau. Kabla tujacheza na Coast. Jamani, mbona inakuwa hivi tunafanya mistake mingi? Mara moja tunajenga timu, tunakubali, lakini mistake mingine wachezaji wanafanya uzembe. Inakuwaje? Mara moja watajikumbusha, tumeenda kukumbushwa na Coast.
2-2. Pointi mbili zikadondoka.
Tunaenda kucheza dabi, ingawa mchezo tumepoteza, lakini tulicheza kwenye umakini sana Chagamba. Unakumbuka? Tulicheza kwenye umakini sana. Umeona? Tumeenda kukumbushwa na Coast. Ndio jana tumekumbushwa tena. Mimi nimefurahi sana kuruhusu zile goli mbili. Mipira yote inapotea juu, watu wanakabia macho. Inapigwa pasi ya ndani, watu wanakabia macho. Pini Pini Kamara naye anaingia mpaka kwenye mtego. Tukio analiona, anashindwa kurudi kwenye maeneo yake. Akiwa anajua kabisa hawawezi kufanya madhara, itaishia kule kule, na hata akipiga watapiga off target.
Hii itaishia kule kule.
Na ukitaka kuamini kama Pini Pini Kamara naye aliingia kwenye mtego, alifanya save mbili kabla lile goli la kwanza, lakini wala hakuonesha ishara yoyote ya kuchukizwa kwa mabeki wake au kwa viungo vyake. Akanachukulia hawawezi tena kufanya tukio lingine. Ndio maana hata Fadlu naye kama hindi. Kwa hiyo mimi nimependa tumeenda kukumbushwa. Huu ni mchezo wa mpira, hii ni ligi.
Kwamba umakini urudi sasa.
Hali kama ile unakutana nayo, ukishakutana nayo isiwe na muendelezo, isiwe tena na murudio. Hata kama tutaruhusu magoli, isiwe tena kwa staili ile. Goli zote mbili, goli la kwanza Kevin Kijili, wenzake wapo kwenye laini, umeona ya offside, yeye aliingia akaenda kuwa offside, maana yake hakuwa na maelewano na wenzake. Umeona?
Wenzake walijua kabisa kwamba bwana huyu kashapita huyu offside.
Lakini Kevin Kijili yeye kaenda kuwa ile offside. Hakuwa
Alikuwa bado yupo, alikuwa bado yuko nyuma yeye.
si ndio kasogea mbele tena? Maana yake hakuwa na maelewano mazuri na wenzake. Sasa kile kitu kinajitokeza sana sana. Hata lile goli ambalo tunamfunga nani? Kevin Kijili alianza kutangulia yeye ule mpira, maana yake kama ungefanya rebound angekuwa kazidi. Tunamfunga nani? Al Ahli Tripoli. Goli anaofunga Edwin Balua, lile goli la tatu. Mwangalie Kevin Kijili alikuwa yupo wapi?
Maanake pale ungepita naye pale
Anapenda kutangulia kwenye matukio kama mpira hujafika.
kwamba bora niende mimi kwanza.
Lakini kile kitu kinaenda kufanywa kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Na goli la pili hivyo hivyo, shida imeanza kwa Kamara, kwa mabeki wa kati.
Ulipigiwa mbali ule.
Shida imeanza kwa Kamara. Kamara tukiwa naliona nashindwa yani yeye mwenyewe aliingia kwenye mtego kama ule kina Blaza Kiamza.
Lakini Miraji kuna
Kwa hiyo Chagamba, mimi kile kitu nimependa, na kitu ambacho nilichofurahi kocha wangu kakiona na akaenda kuongea kwenye maiki ya Chagamba. Kwa hiyo mimi naona kabisa naenda kufanyia kazi. Kwa hiyo marudio kama yale hautoyaona, hata kama tutaruhusu goli, sio kwa staili kama ile.
Miraji Kibisawala Limpanzu, mchezaji aliyeimbwa kaimbwa.
Yeah. Mashine, mashine, mashine Gamba.
Miraji, tuzungumze. Jana kila mmoja amemuona, kalamu zimeandika vitu vingi, maneno yamezungumza vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Mchezaji ni kama ni kama barua iliyo wazi, wanakwambia haina hata SOP yoyote anasoma.
Ndio. Ndio.
Tuzungumze kitu kimoja kwa Kibisawala, namna ambavyo tumemuona Simba ilikuwa inahitaji wachezaji wa namna hii ama pale wapo wengi pia?
Chagamba, Simba tuko tunahitaji mchezaji kama Kibisawala. Ni muda sana hatukupata mwenye mchezaji kama Kibisawala alafu mwenye kiwango kama Kibisawala. Tulikuwa tunao, lakini viwango vyao vilidrop. Tulimrudisha Miquissone, tukajua kabisa atatupa kitu, lakini sio Miquissone yule. Sijui unanielewa Chagamba.
Ukimaanisha Kibisawala ni type za kina Miquissone.
Okay, type za kina Miquissone. Yaani mchezaji ambaye anatokea pembeni anakulazimisha kati. Hao ni wachezaji hatari sana. Unajua mchezaji anatokea pembeni anakulazimisha kati, faida zake unapata ni mbili. Cha kwanza anaufinya uwanja katika upande wa upinzani. Maanake nyinyi wote mnakabia sehemu hii moja.
Moja
Alafu cha pili anautanua uwanja kwenye upande wake yeye, yani kwenye timu yake yeye.
kwa timu yake. Asa shafinya.
Usijua nyinyi mshafinya, maanake kakulazimisheni nyinyi mfinye, mmekabia ndani. Cha pili anaenda kuutanua uwanja kwa timu yake yeye, kwa upande wake yeye. Maanake akipiga pasi moja pembeni, shughuli nyinyi hamuna, shughuli hamuna.
Kuna mtu.
Ndio mtu anatuliza, inakuwa kama Dese Mukwala. Nyinyi mnakurupuka wa mtu anapasia.
Imewekwa ndani.
Ile ndio faida mchezaji ambaye anakimbilia ndani. Wachezaji kama hao tulikuwa naye Manuel Okwi, Luis Jose Miquissone, Mona, Pablo Somani Sako, Bernard Morrison, tumemiliki hao wachezaji.
Bernard Morrison.
Sasa tulikosa mchezaji kipindi hapa cha kati mwenye kiwango kama kile, ndio maana ilifika hatua tuliwarudisha.
Wale ambao sisi tuliamini wanaweza kawa bora na Simba wanaijua. Kumbe tukaona kabisa sio vile sisi tulivyokuwa tunataka.
Washabadilika.
Washabadilika.
Zama sio hizi.
Ndo tukaenda kwa Kibisawala. Ndo maana Simba hapa kati tulihangaika sana kutafuta winga mwenye hatari sana. Kwa sababu sisi ile ndo staili yetu toka kipindi hicho. Sisi ile ndo staili yetu. Lazima tupate winga ambaye anaweza kuufinya uwanja, kuwaweka sehemu moja timu pinzani. Yaani beki wa pembeni ambaye anayemchukua anakuja naye. Huyu beki wa kati na anakuja naye. Na huku naye anakuja naye. Wote wanakuwa hivi. Basi akifanya hivi ndo kama la dakika saa mbili.
Imebaki wazi hapa hii.
Wazi hiyo hapo hiyo.
Goalkeeper anashangaa sasa.
Sasa tumlaumu Ateba au tumlaumu Dese?
Na hiyo unaambiwa Simba ya jana Ateba hajacheza.
Sijui unanielewa. Lakini mawinga wetu wengi waliokuwa hapa kati walikuwa wengi sana wanapenda kukimbilia pembeni.
Na tagi ubavu nyingi.
Na tagi ubavu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo tumepata mchezaji ambaye kama hatapata muda wa kutosha, yeye ni nafasi ya kutosha. Kila mechi kocha anampa aiza dakika 45 au 60. Kwa kiwango alichokionyesha jana Kibisawala Chagamba, yule ni mchezaji bora, mchezaji mwenye daraja la juu sana. Na kuna mashine nyingine inaingia na ishatua.
Hapa mjini.
Ishatua hapa mjini.
Miraji hata hujaniambia.
Nikwambie, kwani wewe mnyama? Wewe timu yako mpaka sasa hivi si haueleweki.
Sasa ndio so ndo ungeniambia ili nijue.
Hata ueleweki ndugu yangu, hata mimi ndugu yako unanificha.
Ungeniambia nijue kama kuna timu, kuna mtu kashuka.
Maiki tunatumia moja. Nikwambie, subiri usajili ukamilike. Afu wa mdogo hatari hapa kwa macho yangu mawili.
Macho macho.
Nikasema mwaka huu kuna watu watalala na viatu baba. Mbona uvui, nitavua kesho, leo nimechoka.
Miraji, bwana hapo ni sawa kwambia ile dili imekufa.
Nini?
Ile dili imekufa.
Imekufa.
Ile ya hivi hivi mmenielewa? Imekufa.
Alafu nimesikia kuna upande fulani wa ng'ambo ndio imeamka.
Imekufa kabisa.
Kuna upande fulani wa ng'ambo ndio imeamka.
Alafu kuna ule mchezaji yule ambaye yani kama watu
Alafu sasa upande wa ng'ambo wameweka mshahara mkubwa sana. Mkubwa sana wameweka. Wameweka mkubwa sana kwa sababu kuna mwanachama wa hiyo timu. Kanitumia vigezo vyote na nimemuelewa. Na sio mbabaishaji. Timu yake ikiwa mbovu ananiambia mara moja. Hata mchezo wa juzi kuna timu moja walicheza nayo hapa ndani. Umeona, akaniambia mara moja, sisi tunatumia nguvu tu ya ukubwa wetu, lakini bado hatupo bora. Umeona, sasa jifikirie kabla ya mechi mshabiki anakuambia hivyo. Wewe mshabiki unampinga vipi?
Huyo mtu wa mpira.
Tunatumia ukubwa, umeona, wa timu yetu, wa jina letu na mazoefu na uzoefu wa mashindano, lakini hatupo bora. Na kweli tumekiona. Na kweli tumekiona.
Majirani.
Ha?
Hapa sasa si watu ambao wanacheza michezo ya kimataifa mkoa wawili tu.
Sasa utajua mimi hiyo timu ni ya ng'ambo.
Ngambo ishaelewa. Ishaelewa hiyo.
Sijui unanielewa, ni ya ng'ambo. Sasa wale sasa hivi ndo wamerudi kwa miguu miwili kwenye hiyo dili.
Na kuna mchezaji mmoja kabla hatujamalizia mechi ya jana au tutamalizia baadaye. Miraji, kocha jana wa Kagera alilalamika anasema hivi, mimi nilitegemea kuona mashabiki at least basi wamevaa hata jezi za timu yao kuisupport. Naona nyekundu tu na nyeupe, nyekundu tu na nyeupe, nikasema tumwambie kwamba Tanzania ni Simba na Yanga.
Mashabiki anao. Mashabiki anao. Lakini kuna watu wamezaliwa na hizi timu mbili.
Basi.
Basi sasa zinavyofika zile timu kwenye kituo chake, basi anatakiwa aelewe. Wakishaondoka basi wataendelea kuvaa jezi za pale Kagera.
Watavaa tu.
Watavaa.
Hiyo wakutana na Dodoma hivi.
Watakutana na Dodoma watavaa. Lakini atapoenda Simba na Yanga, hizo timu ndo watu wamezaliwa nazo.
Kwa hiyo imeisha hivyo yani.
Hiyo imeisha hivyo, anatakiwa aelewe kocha Kagera. Na afu yule si mgeni. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu. Semedo mgeni, siwezi kumlaumu. Na anajua tabia Simba na Yanga. Lakini jana tu alijitoa akili.
Alijitoa akili mwenyewe, huko anajua.
Kashapagawa chuma tano, kaitaba.
Nyingi, nyingi.
Nyingi baba.
Miraji, umemwona Lwasa? Peter.
Nimemwona.
Ile chuma.
Nimemwona. Mashine.
Ukimruhusu akadribble mara mbili ndio yale ya kama.
Nimemwona yale ya Kamara tunakabia macho. Mimi nimependa zile goli mbili katika mtu alofly kuruhusu goli mbili, mimi nimependa kwa sababu tunaenda kufanyia kazi uzembe kama ule usirudie. Uzembe kama ule tulikuwa nao muendelezo takriban mechi kama tatu. Tunavotangulia goli mbili au tatu au nne tunafanya sana mistake. Wewe angalia lile goli la pili. Janchazi au akapoteza mpira, afu mkague Janchazi au kabla Simba tujapata goli moja. Baba alikuwa anashuka mpaka kwenye namba 6 kwenye kukaba.
Baada ya kupata magoli manne.
Baada ya magoli manne, Janchazi huo mpira unachukuliwa kwake, karelax, anajua shughuli imeisha.
Mimi ni jeuri umetoka nje watu wanarusha.
Sasa yale mazoea yale mazoea ndio ameenda kukumbusha huu mchezo wa mpira. Yaani sekunde moja unaokota.
Anafunga goli la pili kwa Kagera alafu analalamika.
Ya Gamba, ya mimi nimependa Gamba, mimi nimependa, tumekumbushwa.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wa Touchline ya kipindi pekee ambacho kinakujia kila baada ya mchezo mkubwa kuwa umemalizika, huwa tunazungumza zile namba ambazo zilikuwepo mle, matukio ambayo yako mle. Nikiwa na Miraji mara moja huku tunawezeshwa na wababe mabingwa na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao wanakupa bima tofauti tofauti, ikiwepo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bajaji, pikipiki pamoja na magari, lakini vile vile humo ndani kuna bima kubwa na ndogo. Usisahau kuna bima kwa ajili ya ujenzi, kuna bima kwa ajili ya makazi, lakini vile vile kuna bima kwa ajili ya biashara na bima kwa ajili ya kilimo pia inapatikana MJ, ambao hawa makao makuu yao ni Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako. Wakati mimi na Miraji tunazungumzia goli la Steven Desse Mukwala ambalo alifinya mtu akamdanganya na kameramani wa Azam akatia chuma. Ama wakati tunalizungumzia goli ambalo assist inatoka kwa beki namba 3 inafungwa na beki namba 2, yani kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga Shomari Kapombe. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Pasipo kusahau ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambayo huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume. Manukato pia anapatikana pale. Huyu hapa makao makuu yake anapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji, kuna beki alicheza kwenu, baada ya kucheza kwenu mkamkataa, alitoka pwani pwani hivi, mkamchukua nyie, akacheza cheza pale kwenu pale, mambo mkamkataa kataa, wakamchukua jamaa fulani hivi huko.
Oyo.
Walivyomchukua mchezaji huyu wale wa huko si mwisho sijui. Sasa hivi anarudi tena da, na kukumbusha hiyo.
Sawa.
Anarudishwa mjini hapo.
Muda utaongea.
Watu wanamtaka mjini.
Muda utaongea.
Watu wanamtaka hapa hapa mjini.
Muda utaongea.
Alafu wazee wa mapigo na mwendo wanasema hivi, kuna mchezaji mmoja mnamvizia wamuuzi.
Kwao
Ndio hawauzi.
hawauzi. Sawa, muda utaongea.
Bwana, mimi na Miraji tumemaliza. Shukrani sana. Leo hii Young Africa niko kibaruani, tutazungumza kesho Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya njema na hali ya hewa vile vile, maana dai na mambo mengi. Shukrani sana kwa kutufuatia. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe kupitia hiyo button unaiona hapo, lakini vile vile unatakiwa kushare hiyo video. Tunahitaji kuwa na familia kubwa sana. Shukrani sana.